Swali langu linaelekea kumlinda mke. Wakati gani utamlinda mke wako? Pale ambapo sio shambulio, lakini ni hali fulani ambayo umeletewa, ambayo ni mojawapo ya madhaifu ya mke wako, na ambayo akiendelea hivyo anaweza akakuharibia sifa. Kwa mfano, familia nzima inakutegemea. Alafu mke ana tabia ya uchoyo. Ni mfano nauleta tu. Mke ana tabia ya uchoyo. Alafu ndugu zako wanakuja wanakuambia, lakini wewe ndiye baba yetu. Kwa hali ambayo mke wako anaonesha, hataweza kututunza na kutukomalisha. Wewe ndio tunategemea. Ni kweli kabisa, lakini hali yenyewe ndio mama anaonesha, utamlinda.
Okay, asante.
Alafu swali la pili ambayo pia ni baraka ambayo nimepata. Nilipooa, mama yangu alikuwa na msemo ambao alikuwa anautumia kama akitutania tu, anasema mtu anaoa mama mkwe. Hivi usimpende tu dada na hamfahamu mama mkwe wako. Angalia mama mkwe anaishije na jinsi alivyo mama mkwe wako, jua ndivyo atakavyokuwa mke wako. Sasa haya maneno yalikuwa na, yani tulikuwa tunayachukulia tu hivi, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa mimi nilimpenda mama mkwe wangu kweli. Alikuwa na tabia nzuri,
Vipi mkeo?
na tabia nzuri zenyewe ninaziona, ninafurahi. Hivi kuna vitu ambavyo umeongea hapa vimenibariki sana. Lazima Mungu aendelee kutusaidia katika ndoa zetu, maisha yetu. Tusikubali, yani Mungu hawezi akakubali kwanza tuingie kwenye maisha ya stress kwenye ndoa. Atulinde na stress ambazo zinaweza kumaliza hiyo furaha tunayoishi. Amen.
Amina. Nashukuru sana kwa swali lako. Wewe, swali lako ni kwamba mwanaume ana uwezo, anategemewa na familia, na kwa kutegemewa huku mwanamke aliyemuoa ana kipawa cha uchoyo.
Kumbe uchoyo ni kipawa.
Okay, ana tabia ya uchoyo. Na itakuwa kuwaje ili sifa aliyo nayo huyu mwanaume asiweze kuipoteza? Acha niseme hivi, watu hawa wanapokuwa wameoana, kuna mahali ambapo naweza kujibu kwa kuanzia mbali. Sijui ni nani aliyewaandaa katika hii ndoa, ni nani aliyewasaidia waingie katika ndoa, kwa sababu katika kuandaliwa kuingia kwenye ndoa kuna huyu mtu anayeitwa msaidizi. Msaidizi anakuwa msaidizi katika mambo mengi, ikiwemo kwa maombi, ikiwemo katika sex, ikiwemo katika ushauri, katika kufariji, katika kutia moyo, katika mambo ya kijamii anatakiwa awe msaidizi. Sasa huyu msaidizi, moja ya mambo ambayo yataweza kuinua na kulinda ndoa yake ni mama mkarimu.
Na haya mambo yanatakiwa yazungumzwe kabla ya watu hawajaingia kwenye ndoa. Kwa mfano, moja ya vitu ambavyo mimi navifanya na mke wangu, wanandoa tunawafundisha wanandoa watarajiwa miezi 3 hadi 6 waingie kwenye ndoa. Na moja ya vitu tunasisitiza ni mama kuwa mkarimu. Kuna watu wanafika hata nyumbani wananyimwa chakula na chakula kipo. Kuna kuku kama 8 huko, lakini wanapewa kinusu kuku na watu wako 12. Sasa ushike wapi, ushike wache wapi? Na unajua kama MC hapa umpe kipapatio hata sasa sinakuwa ni shida. Lakini kumbe ni vitu ambavyo vinaweza vikafanyiwa maandalizi na wakasaidiwa. Lakini pia ndoa hii, mama huyu anatakiwa akumbushwe. Biblia tumezungumza juu ya wakwe au ndugu wanapokuwa tatizo, lazima tuelewe maandiko. Biblia inasema watu wasiowajali wa kwao hao ni wabaya. Sasa tunaposema cleaving and living, haimaanishi unawatupa ndugu zako, haimaanishi mnawatupa ndugu wote. Sasa katika kuwasaidia inatakiwa hayo mazungumzo, inatakiwa msaada huo, lakini ufanywe kwa kushirikiana. Sasa mama anapokuwa mchoyo, mazungumzo, kumbuka kuna mahali nilisema wanandoa wazungumze kwa uwazi. Do not pretend. If you pretend, the truth will show up later. Very soon itaonekana. Kwa hivyo ni vizuri kumwambia, mimi tumesaidia watu wa nyumbani kwako, haukuzungumza maneno, lakini kuna mama au kuna huyu amekuja, tumsaidie. Angalia kuna wahitaji, angalia sisi tukiwa hapa tunakula, tunatupa vyakula, tuna mavazi, tuna suti sijui 61. Hizi suti hata zingine huwa hatujui zimekaa huku muda gani, magauni kama sijui ni viatu au kama ni magari. Wako watu wanabadilisha magari kila siku mpaka weekend inaenda kufika hajarudia gari, na wewe unasota na gari moja. Margaret unayo? Na sasa yuko mama huyu anasema hapana, ni vizuri mama huyu asaidiwe, atambue kwamba ni vizuri kulinda hiyo heshima iliyopo, lakini pia kwa kumwombea, maana kuna tabia zingine ni kama roho zinakuja kwa ajili ya kuangusha kile kilichopo kizuri. Biblia inasema tunayo mamlaka ya kuangusha ngome na mamlaka na tabia nazo tunaweza tukaziangusha kwa maombi, kwa kumwombea, kwa kumwonyesha upendo huyu mke. Na ukiona inazidi, hata wewe baba jaribu kuandaa retreat ambayo mnaweza mkafanya hata ya wawili, ambapo mumeandaa hata wasemaji, watu ambao mtaingia kwenye semina fulani ambayo itamsaidia mama huyu kujenga au kutambua ya kwamba haitakiwi kuwatupa watu wa nyumbani, na hiyo inaweza ikasaidia. Acha nikiri, watu wa namna hiyo wapo, wachoyo wapo. Yaani hawa wachoyo sio wachoyo tu hata wa ndugu, lakini wapo wachoyo mpaka kwa waume zao. Yes. Yani anamnyanyasa hata kwenye mambo ya chakula, anamnyanyasa kwenye mambo ya ngono, anamnyanyasa kwenye vitu mbali. Uchoyo sio kwenye mali tu, ukiudefine ni mpana. Kwa hivyo ni vizuri mama huyu au baba huyu, kwa sababu swali limekuja kwa mama, lakini hata akina baba wapo wachoyo, si ndio? Wapo akina baba wachoyo, wapo akina mama wachoyo. Kwa hivyo hii inakata cross kila mahali, ila tusaidiane na kwa kuonyeshana maandiko, Biblia inasema nini, lakini pia watu tukiwa wakarimu tutakuwa watu ambao ni wazuri. Biblia katika Mithali 31 inazungumzia juu ya yule mama ambaye anawakarimu watu.
Wakati wa baridi anahakikisha kuna makoti, blankets za kutosha, anakoka moto ili wageni wanapoingia kuwe na joto. Anawasaidia. Nadhani uchoyo inaweza ikawa pia ni topic ya kudiscuss kabisa, inajitegemea.